Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia sasa hivi kuhusiana na beki kisiki wa klabu ya Simba Joash Ochieng Onyango. Lakini pia unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu kama Ali Mzuri 20 ili kuweza kupata taarifa zote ambazo nitakuwa nazipost kupitia page yangu ya Ali Mzuri 20. Ni follow ili uweze kuwa mwanafamilia wa Ali Mzuri 20. Kama tunavyofahamu, wanasema ukisema cha nini mwenzako anakiwaza akipate lini, lakini pia wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Hivi ndivyo Simba wanachokifanya kwa Joash Ochieng Onyango, wanaacha mbachao kwa msala upitao. Joash Onyango Ochieng ambaye ni mmoja wa mabeki bora sana katika ligi yetu Tanzania alijiunga na klabu ya Simba kutoka kule nchini Kenya na alifanikiwa kuwa beki bora wa nchini Kenya kwa maana ya ligi kuu ya Kenya baada ya kuja Tanzania kujiunga na klabu ya Simba. Josh alitengeneza pacha nzuri sana baina yake yeye na Ivory Coast Sergio Pascal Wawa, ilipelekea Simba kuweza kuwa mabingwa mara 4 wa ligi kuu, lakini pia kucheza fainali tatu za klabu bingwa barani Afrika, mbili zikiwa ni klabu bingwa lakini moja ikiwa ni shirikisho. Lakini pia aliweza kufanikiwa kuchukua makombe matatu ya kombe la FA, lakini pia bila kusahau mapinduzi kule ya visiwani Zanzibar. Lakini baada ya kuondoka kocha Didier Gomes de Rosa, maisha yakaanza kuwa ni tofauti kwa beki kisiki wa klabu ya Simba Joash Ochieng Onyango. Baada ya kuja kocha Zoran Maki Mserbia huyu kukabidhiwa manyanga ya kukinua kikosi cha klabu ya Simba, ameonekana kuto kuvutiwa ama kuridhishwa na performance pamoja na kiwango cha Joash Ochieng Onyango. Zoran Maki baada ya kuona Onyango ameofa kitu kikubwa, akaamua kwenda kumsajili beki kisiki kabisa kwelikweli kutokea kule Sudani, anaitwa Ouattara Mohamed. Huyu ni mmoja beki mkubwa kwelikweli, ukimtizama umbile lake inatosha kuamini ama kuashiria kwamba huyu ni beki mkubwa kwelikweli. Ouattara alijiunga na klabu ya Simba akitokea katika klabu ya Sudani kule ambapo aliwahi kufundisha kocha wa klabu ya Simba Zoran Maki. Baada ya Zoran kumsajili Ouattara, mambo yalikuwa yakaendelea kuwa magumu kwa upande wa Joash Onyango. Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya St George. Hii ilikuwa ni mechi ya Simba Day ambapo Simba walicheza mchezo wa kirafiki kama siku ya tamasha lao. Lakini tuliona double center akicheza Mohamed Ouattara pamoja na Inonga Baka Varane. Hawa walitengeneza pacha nzuri sana, ikapelekea mwalimu kuwaamini katika mchezo unaofuata wa pili wa Ngao wa Hisani dhidi ya watani Young Africans, mchezo uliopigwa pale tarehe 13 mwezi huu wa 8, ambapo Simba alipokea kipigo kutoka kwa Yanga kwa magoli 2-1. Fiston Kalala Mayele alitetema mbele ya mabeki hao visiki. Lakini katika mchezo huo beki wakati alicheza Mohamed Ouattara pamoja na Inonga Baka, huku Joash Onyango akiwa katika bench. Watu wakasema huenda mwalimu amekiona kikubwa katika pacha mbili kwa maana ya Ouattara pamoja na Inonga. Mchezo unaofuata ulikuwa ni wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold. Simba alicheza katika dimba la Benjamin Mkapa, ikapelekea kocha kumwanzisha tena Ouattara pamoja na Inonga, huku Joash Onyango akiwa kwenye benchi. Mchezo unaofuata ulikuwa ni Simba dhidi ya Kagera Sugar. Mwalimu akamwanzisha tena Mohamed Ouattara pamoja na Inonga Baka Varane, huku Onyango akiwa yupo kwenye benchi. Baada ya kuona Onyango yupo kwenye benchi, kuna taarifa zikawa zinaenea kuhusiana na Onyango huenda akaondoka kwenye klabu ya Simba akapata timu hivi na vile huku na huku, lakini uongozi wa Simba haukusema chochote. Lakini leo kuna taarifa za ndani zinasema kwamba kocha Zoran Maki amhitaji Joash Onyango, anahitaji kusajili beki mwingine kitasa kweli kweli ambaye ataweza kuisaidia klabu ya Simba. Kocha Zoran Maki ameyasema hayo leo baada ya kufanya kikao na uongozi wa Simba kujadili hatima ya wachezaji ambao yeye aliwapendekeza kwa hawahitaji kwenye kikosi chake, lakini pia alipeleka jina la Onyango. Uongozi wa Simba uliuliza kwa nini unasema Onyango aondoke? Kocha Zoran Maki akasema nahitaji beki mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Inonga pamoja na Ouattara. Kwa hiyo naona Joshi tayari umri umeenda, lakini pia hana uwezo wa kucheza kwenye kikosi changu kwa maana fiti kwenye mfumo wangu. Baada ya kauli ile, uongozi wa klabu ya Simba ulikaa na ukafikiria ni kweli tuweze kumwacha Joash Onyango, lakini Onyango mwenyewe aliposhirikishwa swala la kuambiwa kwamba kocha hana mpango na wewe, unahitaji uondoke, sababu Joash Onyango amebakisha mkataba mwaka mmoja ndani ya klabu ya Simba. Aligoma akasema hapana, mimi siwezi kuondoka, ama la sivyo muweze kunivunjia mkataba. Huku kocha Zoran Maki akiendelea kusimamia msimamo wake akisema kwamba mchezaji huyo hafiti kwenye mfumo wake, kwa hiyo anatafuta beki mwingine ili kuja kuleta challenge kati ya Ouattara pamoja na Inonga. Lakini mashabiki wa Simba wengi wamekuwa licha kuwa wanamsifia Inonga kwa kile anachokifanya, kukaba vizuri, kupiga pasi vizuri, lakini wengi wamekuwa wakimkosoa kwa kuleta masiara. Inonga ni mchezaji ambaye amekuwa na masiara mengi sana, amekuwa akipenda kucheza sana na jukwaa kiasi cha kwamba kuweza kusababisha madhara mengi sana katika safu ya ulinzi. Ni tofauti na Onyango. Onyango akicheza nyuma anakuwa anacheza kwa discipline kubwa na kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini pia kwa kujituma sana. Lakini Inonga ameonekana ni beki ambaye ni kisiki kwelikweli, ana kasi, ana uwezo wa kupiga tackling, ana uwezo wa kuruka vichwa, lakini ameonekana kuwa ni beki ambaye ana masiara mengi sana katika eneo la ulinzi. Labda niwakumbushe mchezo wa juzi Simba dhidi ya Kagera Sugar, Josh na Inonga Baka aliweza kutoa pasi mbili kumpa mshambuliaji wa Kagera Sugar tena kwa makusudi, kiasi cha kwamba kama mshambuliaji wa Kagera Sugar angekuwa ni hatari, huenda Simba angeenda kupoteza ile mechi. Ameonekana kocha Selemani Matola akisimama kila muda kumfokea, kumkemea kwa kile ambacho anakifanya Inonga katika eneo la ulinzi. Hii ni tofauti kabisa na Josh. Josh amekuwa akicheza kwa kujituma na kwa performance ya hali ya juu kiasi cha kwamba kuwapelekea washambuliaji wa timu pinzani kumhofia kwa kile ambacho yeye anakifanya. Ikumbuke kwamba Inonga alikuja kuwa ni mbadala wa Sergio Pascal Wawa baada ya Wawa kuonekana kwamba tayari ameshachoka na umri umekwenda. Lakini baada ya kocha ambaye alipita, na maanisha ni Didier Gomes de Rosa, ambaye alimwachia kijiti Pablo Maldini. Huyu ni kocha wa Madrid ambaye tuliambiwa hivyo. Kocha Pablo aliweza kumtumia Inonga pamoja na Joshi, lakini baada ya kuja Zoran Maki akasema hapana, Inonga kwangu ni best beki, lakini Onyango hapana, Onyango anatakiwa kutafuta timu nyingine kwenda kucheza. Lakini ikumbuke Inonga na Joash Onyango walitengeneza pacha bora sana. Tuikumbuke Simba iliyocheza dhidi na Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Simba dhidi ya na watu wengi sana ambao wameweza kucheza nao, ameonekana kwamba wakifanya pacha nzuri sana. Sasa hivi pacha ambayo inazungumzwa sana ni pacha Inonga dhidi ya Mohamed Ouattara. Unaweza kudondosha komenti yako. Je, ni kweli Simba wako tayari, wako sahihi kumwacha Onyango, ama ni kweli Simba wanakosea kumwacha Onyango? Nini Simba anatakiwa kukifanya kwa Joash Onyango? Nini Simba anatakiwa wakifanye kikubwa kwa Onyango? Kama anaweza kumwacha Onyango, ni beki gani anaweza kumchukua? Ni beki gani anaweza kuja kufiti katika eneo hilo? Ni beki gani ambao unahisi wewe anaweza kuja kuleta challenge kubwa kwa upande wa defense ya Simba, kwa maana ya Ouattara pamoja na Inonga? Wewe unaweza kuchagua na unaweza kudondosha komenti yako, viongozi wa Simba nini wakifanya, ama la unaweza kuona kama viongozi wa Simba wanatakiwa kuendelea kubaki na Joash Onyango. Ni wewe unaweza kudondosha komenti yako, lakini mimi binafsi naamini Onyango bado ana kitu kikubwa sana cha kuweza kukiofa ndani ya Simba. Naamini kocha Zoran Maki anatakiwa tu kumpa nafasi Onyango ili Onyango aweze kuonyesha kile ambacho yeye anacho, lakini si kama hivi ambavyo kocha yeye anavyomchukulia kama ni mchezaji wa kawaida. La asha, mimi natamani kumuona kocha ampe nafasi Joash Onyango. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wachezaji kadhaa wa Simba kuachwa, akiwemo Akpan ambaye alisajiliwa akitokea Coastal Union na Kapama akiwa ametokea pale Kagera Sugar. Lakini pia kocha amtaki John Bocco ambaye ni mmoja wa washambuliaji bora kabisa kwenye ligi yetu, mmoja wa washambuliaji ambao walicheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye ligi yetu. Kocha wa Simba ameamua kuyasema hayo baada ya kupewa mkataba mwaka mmoja, lakini pia na kupewa masharti makubwa. Moja ya masharti ama masharti ambayo alipewa kocha wa Simba ni kuifikisha klabu ya Simba kwenye hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ni kuipa ubingwa timu ya Simba kwa maana NBC, lakini pia kuipa kombe la FA ambalo linashikiliwa na klabu ya Young Africans. Lakini pia makombe hayo mawili ambayo FA pamoja na ligi yako chini ya Young Africans ambao nao pia wana nia ya kutaka kuwazuia makombe hayo. Lakini kocha wa Simba baada ya kuona amepewa masharti magumu, na yeye anahitaji wachezaji ambao wanaweza kwenda kumpa mafanikio makubwa katika klabu ya Simba, lakini si hawa ambao yeye anaamini tayari wameshachoka, anaamini tayari wanahitaji mabadiliko kwa maana ya kuingia watu wengine.
Na kuweza kutoka watu wengine. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine. Chia, baadaye.